Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya TV Al-Maarifa tena siku ya leo tunataka kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na tangazo zima la viongozi wetu baada ya kufungiwa nyumba za ibada zote kwa sababu ya janga hili la corona, ya kwamba tuswali majumbani, tufanye ibada majumbani, mikusanyiko isipatikane, pia ikachangia nyumba za ibada kufungwa. Alafu ni jana tu tarehe 6 Jumatatu tukapata tangazo tena kutokana na viongozi wetu ya kwamba nyumba za ibada zimeruhusiwa kwa masharti. Nafikiri sote tulisikia. Ni mambo ambayo kwamba tukiyazungumzia, nataka kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo kwamba yanatokea, kwa sababu yanayotokea yote ni kwa uwezo wa Allah, kwa idhini yake, na chochote alichokipanga Allah kwetu sisi waja ni kheri. Kila kitu ni kheri, sisi tunasema ni kheri, ni neema. Alafu vile vile tuwape kongole viongozi wetu baada ya kutufungia, na kwa ajili ya dua zetu pengine Mwenyezi Mungu akazikubali, tukafunguliwa tena milango yetu ya misikiti. Ibada hazikufungwa, zilikuwa zaendelea, lakini nyumba za ibada zilikuwa zimefungwa. Kwa hivyo ni shukran kwa viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape uzima na awape busara ya kuweza kuongoza. La pili, ninataka kusema hivi, kushirikiana pamoja na Waislamu na wale wote ambao kwamba walikuwa wamefungiwa nyumba za ibada kwa sababu ya tatizo hili, kushirikiana kwa wakati huu, ile furaha ambayo uliipata wewe Muislamu ulipoingia mlango wa msikiti siku ya kwanza baada ya miezi mitatu au miwili na kufungiwa nyumba ya ibada, kitu gani kilikuingia kwenye moyo wako? Ulihisi vipi? Kitu gani ambacho kwamba ulihisi wewe? Bila shaka ulihisi furaha ambayo kwamba unafikiria furaha hii uliipoteza, uliitamani uipate, leo imerudi furaha ile. Umerudi katika nyumba yako ya ibada. Ibada zilikuwa zikiendelea, lakini tulisema kwamba sheria yetu imefadhilisha swala ya jamaa kuliko swala ya mtu pweke kwa daraja nyingi tu, daraja 27. Kwa nini? Na hilo tumejifundisha, Muislamu wa kawaida anaweza kulielezea hili hikma ya hadithi hii na siri ya hadithi hii, ya kwamba nimeielewa kulingana na hii alhajru asihi, yani kufungwa kwa nyumba za ibada. Nimeielewa hadithi hii ya kwamba jamaa ile ilikuwa siipati mimi, ya kwamba unakimbia msikitini umetawadha, alafu unafika ni jamaa, watu wanaswali, hisia zako ziko vipi tofauti na hisia ulizokuwa ukizipata unaswali peke yako nyumbani au na jamaa chache? Ya kwamba hapa kuna siri ya hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema salatul jamaa tafdhulu an salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ina fadhila zaidi kuliko swala ya mtu pweke kwa daraja 27, kwa lile ambalo kwamba ulilihisi wewe. Pia yani hisia zile za furaha, nafikiri wengine pia machozi yaliwabubujika ya kwamba hivi ni kweli, lakini tumerudi katika misikiti yetu, hivi ni kweli tumerudi katika nyumba za ibada baada ya hadha al-bu'd, ya ule umbali wa siku nyingi kutoingia katika nyumba zile. Kitu kingine ambacho kwamba nataka tushirikiane ndugu zangu Waislamu, yani matukio kama haya ni matukio yanafanyika, sisi tuone labda ni kama upepo unapita, lakini kuna asrar na hikam na ibar wa durus ambazo twazisoma sisi kutokana na haya matukio. Tukio kama hili twalifananisha na tukio la mwaka ule, mwaka wa 5, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka. Alipopewa utume alikuwa akiswali Makka Al-Kaaba, lakini alipotokea aliyotokea akahama mpaka Madina. Ilifika wakati, kwa sababu ni kwao, angalia, kwa sababu ni kwao, kwa sababu ni msikiti wa haram, fadhila zake tuzijua, na ni msikiti wa kwao, aliutamani Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ule, maswahaba waliutamani msikiti ule. Na Mwenyezi Mungu anavyotuelezea katika sura hii ya 48, Suratul Fath, Kwa aya 28, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq latadkhulunna almasjid alharam insha Allahu aminin. Sema hakika Mwenyezi Mungu amesadikisha ile ndoto ambayo kwamba alikuwa anaiota Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba nyinyi mmeingia msikiti wa Haram. Msikiti gani wa Makka? Yeye na masahaba wake wameingia, anaoteshwa kitu. Unapooteshwa ni kwamba wakitamani, unapokitamani wakifikiria sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa afikiria sana, mimi natamani kuingia msikiti wa Haram, nitarudi lini kwetu nikaone msikiti wa Haram? Basi kwa sababu ya tamani zake zile na kufikiria sana, Mwenyezi Mungu akamuotesha akamwambia, ndoto yako wewe ni mtume ni kweli, tumeiswadikisha ya kwamba utaenda kuingia kweli. Yakatokea aliyotokea katika Sulhul Hudaybiyah ya kwamba wasiingie mwaka ule bali waingie mwaka mwingine. Ilikuwa ni njia tamhid litariq lidukhulihi fil Kaaba, ilikuwa ni kusafisha njia ili Mtume swalla sallam aingie al-Kaaba. Sasa nafananisha matukio haya ya kufunguliwa nyumba za ibada na zile furaha zetu tulizozipata jana juzi, kuingia jamaa ya kwanza wewe, ya kwamba mwadhini ameadhini, hakusema tena sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu, sallu fi rihalikum, hakusema hivyo. Akasema hayya ala sala, ukaingia ukajiona unaingia msikiti wenu, basi ni Masjidu Salam, Masjidu Al-Halafi, Masjidu Al-Firdaus, aya masjidin kan, unaingia mara ya kwanza, machozi yanakutoka kwamba Allahu Akbar, na swali raka ya kwanza mimi katika jamaa ambayo nimeikosa baada ya miezi mitatu. Na yeye Mtume swalla sallam furaha yake aliyoipata baada ya kuupoteza msikiti ule Al-Masjid Al-Haram miaka mitano, sasa anaingia Al-Kaaba. Angalia furaha yake ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na furaha mno, alikuwa na furaha kiasi cha kwamba Makuraish wamejenga uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimnyanyasa, wakamfukuza, wakawapokonya. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi Makka na wote wale ni maadui zake na amewatenza nguvu, wako chini ya taa zake. Sasa si ni wakulipizwa tu, ni kuwalipiza, kuchukua ambacho kwamba wamechukua na lakini angalia rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam na furaha yake ilivyokuwa inajielezea ya kwamba ameingia tena msikiti wa Haram. Aliwaambiaje? Aliwakusanya akawaambia, nyinyi mwafikiria mimi leo nitawafanya nini? Mwafikiria nitawafanyaje baada ya kunifanya mlionifanya? Wale wakasema sisi tunakuona wewe ni kaka yetu wa kheri na ni mja mwema, wakampa sifa. Lakini kama angekuwa ni kiongozi mbaya asingemghuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake akarudisha akasema, idhhabu, nendeni nyote leo, kwa sababu ya furaha ambayo kwamba imemwingia, ameingia msikiti wa Haram, amerudi katika msikiti alikuwa akiutamani, akiutajataja kama sisi tulivyorudi katika misikiti tulivyokuwa tukiitaja. Akawaambia, kwa sababu ya furaha sitowafanya lolote leo, idhhabu. Nawaambia kama alivyowaambia kaka yangu Yusuf, la tathriba alaikum, hamna makosa leo, idhhabu wa antum tulaqa, nendeni nyote nimewacha huru. Nao wakafurahika kwa sababu ya ile ruhusa ambayo kwamba wamepewa, na ikawa ni sababu ya kusilimu wengi katika Makuraishi. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa twaikaribisha. Mimi nimeikaribisha na wewe uliikaribisha bila shaka juzi jana, ya kwamba umepewa ruhusa unaingia msikitini tena. Nasema hivi ndugu zangu Waislamu, kama tumepewa ruhusa hii na tumeipokea kwa furaha, natoa nasaha ya kwamba bin Adam yoyote akikupa kitu, kwanza kitu kitamu hupewi chote. Ni kweli si kweli? Ukipewa kitu kitamu hupewi chote kwanza, wapawa kidogo kwa sababu ni kitamu mno. Tumepewa ruhusa sisi, lakini tumepewa na masharti. Tusiwe wakaidi, tuzingatie ile masharti ambayo kwamba tumepewa, kwa sababu janga bado laendelea. Tusiwe wakaidi kwa sababu ni kitu kitamu. Ikiwa tumepewa nusu au robo au ushr, basi tuna imani ya kwamba kwa sababu uongozi wetu ni mzuri, tutapewa chote inshallah, kwa sababu ni chetu. La kwanza hilo, tumepewa kidogo kwa sababu ni kitamu, lakini tutapewa chote. La pili ni kwamba tudumishe maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yametokea ni zile dua zetu ambazo kwamba sisi tumekithirisha wakati kunaendelea janga hili, tukamuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, sisi leo tumetoka kwenye misikiti yetu kwa sababu ya janga hili, na ni wewe ndio umeleta janga hili. Kama umeleta janga hili unaweza ukaliondoa. Huu ni mwanzo wa kwamba janga hili linaondoka.
Ni mwanzo wa kwamba janga hili limeondoka. Nasema ikiwa leo tumerudi msikitini nusu, ikiwa tumepewa masharti, amma qaribin, hapa karibu inaonyesha tutarudi sote na tutapewa kitu kizima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu, tunakuomba utusahilishie kila zito ya Rabbal Alamin. Hakuna refu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Refu Mwenyezi Mungu ulifanye fupi ya Allah. Hakuna zito mbele ya Allah. Zito ulifanye jepesi ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Sahil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.